Ni mkoa wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Ni mkoa uliobeba historia kubwa hapa nchini Tanzania tangu pale ilipopata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961, na ni mkoa uliokuwa sehemu ya jimbo la Mashariki. Ni mkoa ambao pia umebeba historia ya kuwa na mbunge wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo hilo wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mkoa wenye idadi ya zaidi ya watu milioni 3. Ni mkoa wenye milima, mabonde, vijito na hali nzuri ya hewa. Ni mkoa ulioanza rasmi mwaka 1962. Ni mkoa unaokaliwa na idadi kubwa ya watu wa kabila la Waluguru. Huu ni mji kasoro bahari, Morogoro. Kilomita 6 tu kutoka stendi kuu ya mabasi ya Morogoro unafika katika shule hii ya Kitungwa Adventist Secondary School, na ikiwa ni barabarani kabisa wakati ukielekea katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine, ambapo eneo hili basi ni barabara kuu inayoongoza kwa usafirishaji kuelekea mikoa mbalimbali. Tuko hapa leo kuimulika na kuiangalia shule hii ya Kitungwa kwa jinsi ambavyo imekuwa ni ya kipekee katika utoaji wa elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya dini kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu ungane nami Nyamiti Kayora, mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii maalum kutoka katika shule hii ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Kitungwa iliyopo hapa Morogoro.
Unilaza Bwana, unihuisha nafsi yangu.
Shule hii ya Kitungwa Adventist iliyoanzishwa mwaka 2011 ikiwa ni njozi ya konferensi ya Jimbo la Mashariki kati mwa Tanzania, ilianza ikiwa na wanafunzi 36 na wafanyakazi 11. Hivi sasa shule hii ina zaidi ya wanafunzi 600 na wafanyakazi zaidi ya 60. Na hapa ndipo watoto wetu hujifunza maadili ya dini ya Kiadventista na kupata taaluma iliyo bora. Historia hii ya shule inatanabaisha namna ambavyo filosofia ya elimu ya kanisa inavyoendeshwa hapa, lakini wamiliki wa shule, idadi ya wanafunzi tangu ule mwaka wa 2011 hadi hii leo.
Naitwa Mwalimu Kazagata, mkuu wa shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato ya Kitungwa. Shule hii ya Kitungwa ilianzishwa mwaka 2011. Ilianzishwa na wakati ule ikiitwa conference iliyoitwa Eastern Tanzania Conference ECT. Ilikuwa ni shule ya kwanza ya sekondari ya conference hii ambayo kipindi hicho ilikuwa inamiliki shule moja ya msingi ya Kongowe. Shule hii ilianza ikiwa na wafanyakazi 11 pamoja na wanafunzi 36. Lakini kadri muda ulivyokwenda shule iliendelea kuongeza idadi ya wanafunzi. Mpaka hivi sasa shule ina wanafunzi 660 ikiwa na wafanyakazi 50, walimu wakiwa 30 na wafanyakazi wengine wanaosaidiana na walimu wakiwa 20. Hili jina Kitungwa linatokana na kijito kinachopita katika eneo hili tunaloishi, karibu tu na shule yetu. Kwa hiyo shule iliitwa jina la Kitungwa kwa sababu ya kijito kinachopita karibu na shule, na ndio limekuwa jina. Hivi sasa shule hii ni mali ya conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Maana baadaye conference hizi zilibadilika. Tangu kuanzishwa kwake shule hii imekuwa na mibaraka mingi kwa wazazi na hata wa majirani wanaozunguka shule yetu, kama taarifa zetu ambavyo zitaonyesha. Tumekuwa na ufaulu mzuri, tumekuwa na maendeleo mbalimbali ya miundombinu kadri wanafunzi walivyoongezeka pamoja na nguvu kazi ya watumishi.
Kipindi shule inaanzishwa sasa, hii ni mwaka 2011, na kwa wafanyakazi wale 11 na wale wanafunzi 36.
Ndio. Ndio.
Pengine ilikuwa ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ndio ilikuwa na idadi ya wanafunzi 36, au walikuwa ni wanafunzi wa kidato kipi?
Kwanza tuseme tu kwamba shule ilianza mwanzo. Ilianza na kidato cha kwanza. Kipindi hicho conference ilijenga jengo la utawala, halafu madarasa matatu kwa ajili ya form 1 na madarasa matatu kwa ajili ya form 2, maabara pamoja na choo. Basi kwa hiyo tulianza kabisa na form 1.
Na kwa upande huu sasa wa wanafunzi waliopo sasa 660 na tangu 2011 mpaka mwaka huu 2023.
Ndio.
Pengine sasa ni kipi ambacho nyinyi mnajivuna nacho? Kwanza tunaona idadi ya wanafunzi, tukiachilia tu mbali kwamba idadi ya wanafunzi imeongezeka, majengo yameongezeka, lakini hata wafanyakazi pia wameongezeka. Pengine mkitazama nyuma kwamba 2011 ilivyoanza mpaka sasa 2023, unasema kweli Kitungwa imepiga hatua.
Yako mambo mengi. Nadhani wako watu watazungumza. Tumefanikiwa kuzalisha wanafunzi wanaomcha Mungu wengi. Na ukiangalia hata rekodi za watu wanaobatizwa katika shule yetu, kwa kweli tunaamini kwamba tumefanya ile iliyo wajibu wa shule yetu. Maana moja ya makusudi ya hii shule ni kubadilisha tabia za wanafunzi zifanane na tabia za Kristo, kurejesha sura ya Mungu ndani yao. Tunapokea wanafunzi wengine kwa kweli wana maadili yaliyopotofu, lakini kwa kukaa tu hapa wanajifunza mambo mengi ambayo kwa kweli wanabadilika. Ukiangalia hata data zetu za ubatizo ukiziona ni kubwa, na wale vijana wanatoka kweli wameiva, maana wanakaa hapa miaka 4 wanaivishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli katika mambo haya na mambo mengine mengi.
Wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 ndivyo hivyo wanaelekea kuhitimu. Ni kwa namna vipi sasa wanaweza wakapata usajili wa kuweza kujiunga katika shule hii ya sekondari ya Waadventista wa Sabato ya Kitungwa?
Kwa majina naitwa Mwalimu Ezra Elijah, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Kitungwa, na ni shule mchanganyiko ambayo inalea watoto wa jinsia zote na madhehebu yote pasipo kubagua. Na shule hii ina wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Shule hii iko mkoani Morogoro katika eneo la Kingorowila, eneo maarufu kama Kitungwa, ambapo ndio jina halisi la shule Kitungwa. Shule hii ilianza mwaka 2011 na mpaka sasa ina takriban miaka 10 inaelekea 13 sasa. Na shule hii inawalea watoto katika maadili ya kiroho, kimwili na pia tunawakuza kiakili, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuwa raia bora wa nchi hii pamoja na ufalme wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata tangu kuanzishwa kwake. Shule imekuwa ikifanya vizuri katika nyanja ya kiroho kwa maana ya kuhubiri Injili, kuweza kufanya huduma za uinjilisti, Na pia tumekuwa tukibatiza wanafunzi wengi, lakini pia kushiriki huduma za kuanzisha makanisa na hata kuweza kufanya mahubiri ya hadhara katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo pia kwa upande wa taaluma hatuko nyuma. Tunafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa na imeifanya shule yetu kuwa na sifa thabiti. Na hata katika shule za serikali ambapo watoto wanachaguliwa, basi wanawasifia watoto wa Kitungwa kwamba ni watoto wenye bidii, wacha Mungu, wenye kujituma, wanaofanya vema katika masomo yao. Aidha, kwa upande wa mazingira, shule yetu pia ina mazingira bora ya kujifunza na kujifunzia. Mazingira kwa maana ya madarasa, mabweni wanakolala watoto ni mazingira nadhifu. Chakula kizuri ambacho kinawapatia watoto fursa ya kuweza kusoma kwa bidii na kuweza kupata elimu ambayo inastahili. Kwa hivyo kwa ujumla shule yetu iko katika mazingira ambayo ni rafiki ya kumfanya mwanafunzi na hata mfanyakazi yoyote anayekuwa akitumika kuweza kujituma katika kuweza kutimiza lengo la shule na kuweza kufikia kilele cha mafanikio ambayo leo hii tunajivunia kama Kitungwa Sekondari. Usajili wa wanafunzi huwa tunafanya mitihani ya kujiunga na shule mara baada ya mitihani ya taifa ya darasa la saba, na tunakuwa tukitoa matangazo yetu, na matangazo hayo yanapelekwa katika vyombo vya habari ambapo wale ambao wanakuwa wanania wanajiunga, na tunafanya mitihani katika vituo kadhaa. Vituo tulivyonavyo ni Magomeni, kanisa la Wasabato Mwembe Chai, hapa shuleni Kitungwa Sekondari, Arusha, Arusha Kati na Dodoma Kati. Lakini pia huwa tuna mitihani mingine ambayo tunapeleka kwenye mashule, shule marafiki ambao unakuta kwamba shule za msingi watoto wanapokaribia kumaliza wanasema tunaomba mtuletee mitihani, kwa hiyo tunapeleka mitihani kule, na hivyo wanaweza kufanya mitihani na tunachukua wanafunzi katika njia namna hiyo.
Wakati tunafika tumekuta kuna paredi inaishiria. Kwa nini mliamua kwamba kila Jumatatu, kwa taarifa ambazo tulikuwa kwamba kila Jumatatu mnakuwa na master parade? Pengine kwa nini master parade kila Jumatatu na siku za Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa, kuamua kwamba iwe Ijumaa, iwe Jumatano? Labda kuna sababu maalum ambazo mliamua kuzifanya kuwa Jumatatu na kuna upekee wake pengine ambao unafanyika.
Ya siku ya Jumatatu tulichagua kwa sababu karibia siku zote katika wiki tuna ratiba ambazo zimebana. Kwa mfano, ukiangalia ratiba yetu ya shule, siku ya Jumatatu ndio siku pekee ambapo tunajumuika wanafunzi, wafanyakazi, watumishi wote, kwa maana tumetoka katika weekend, hatujaonana na watoto wetu kwa muda wa siku mbili tokea tumeachana siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tunapokutana siku ya Jumatatu tunakutana kwa ajili ya kuweza kuabudu kwa pamoja, na inatuweka kama timu moja, kama familia moja. Lakini Jumanne tunakuwa na majukumu mengine, tunakuwa na maombi katika makundi madogo madogo, kwamba tuna vikundi, kila mwanafunzi anashiriki katika kikundi cha maombi kwa kuiombea shule, wazazi na vitu mbalimbali. Siku ya Jumatano kama mnavyojua kwamba ni ibada ya kanisa kwa makanisa yote, sisi huwa tunaifanya asubuhi ili kuweza kupata fursa ya kuweza kushiriki kwa pamoja na wanafunzi wetu. Na siku ya Alhamisi ni siku ambapo wanafunzi pia tunakutana katika sio master parade, lakini siku ambapo tunatoa matangazo ya jumla. Kwa hivyo hatushiriki kama wanafunzi na wafanyakazi kwa pamoja. Na Ijumaa huwa tuna ni siku fupi. Kwa hivyo tuliona kwamba siku ya Jumatatu ni siku ambayo ni nzuri. Kwanza tumeachana na watoto wetu kwa muda fulani, na tunapokuja tukijumuika nao kwa maombi kwa pamoja, ni siku ambayo inatukutanisha kwa pamoja, tunaweza kufahamu changamoto na vitu kama hivyo. Lakini master parade ni nzuri, ndugu mtangazaji, kwa sababu inakuwa ikiambatana na vitu kadhaa: upandishwaji wa bendera, gwaride rasmi linakuwa liko hapo kwa ajili ya kupandisha bendera, lakini pia tuna huduma za uimbaji, tunaalika vikundi vinakuja kushiriki pamoja nasi. Kunakuwa kuna neno la kutia hamasa, kuhamasisha, kwa huku inajulikana kwenye mashule mengi kama morning speech. Watoto wanakuwa wakiwasilisha. Kwa hivyo ndio maana inakuwa na upekee wake, na inapokuwa ikifika kwa kweli tunajitahidi, kila mtu atamani kwamba natamani nifike kwenye master parade.
Na tunaifanya pia Master Parade yetu kwenda hewani kwa sababu tumepata ni sehemu ya tangazo la shule, lakini pia tumegundua watu wanabarikiwa wanapokuwa tukishiriki pamoja huduma hii. Sio hapa tu, tuna watu wengi sana unakuta wanashiriki huduma ya maombi ya Jumatatu kupitia YouTube channel ambayo inaitwa Chagua Ukweli TV. Lakini pia tuna YouTube channel ya shule ambayo pia sasa tunakuwa tukiweka kwa maana ya watu kuweza kufanya ufuatiliaji wa program zote za Master Parade. Kwa hiyo ni sehemu ya uinjilisti, lakini pia ni sehemu kama tangazo kwa ajili ya shule kuweza kufahamika. Na mtangazaji tu nikwambie, tumepokea baadhi ya wazazi wakisafiri kutoka mbali kama Mbeya. Tuliwahi kupata wazazi wametoka Mbeya wanasema tumevutiwa sana na hii Master Parade, tumekuja tu kuitembelea shule. Imagine kudrive kutoka Mbeya, sema tumekuja tu kushuhudia Kitungwa Sekondari ni sehemu ya namna gani, tunaiona tu Master Parade. Lakini pia tumekuwa tukipokea pongezi kutoka nchi za nje, Marekani, Uingereza, wakitutumia salamu kwamba tunabarikiwa. Na wanasema ikifika muda wa Master Parade huwa kabisa wanasitisha shughuli, wanakaa na kuweza kuangalia, maana wanabarikiwa na vitu ambavyo vinapatikana katika hiyo siku. Naam.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba inachagiza wanafunzi pia kuipenda shule na masomo.
Ni kweli inachangia kuwafanya wanafunzi kupenda shule na pia inawajengea uwezo wa kujiamini, kwa sababu ujue kama unavyojua shughuli ya kupandisha bendera na gwaride sio kila mtu anaifanya. Lakini sisi wanafunzi wetu tunawapangia kila mwanafunzi ni lazima apige gwaride, ana wiki yake. Kwa hiyo inapofika wiki yake unakuta anafanya maandalizi kweli kweli. Anasema leo nataka nionyeshe ukakamavu. Kwa hiyo inapofika hiyo siku inawajengea uwezo wa kujiamini, kuipenda shule na kupenda pia hata huduma za kiroho. Wanaona kwamba ni sehemu, huduma za kiroho sio za kulazimishana, isipokuwa zinakuwa ni mapenzi kutoka moyoni kwa wanafunzi pamoja na wafanyakazi. Lakini pia tumepata wanafunzi wengi sana waliokuja kujiunga na shule kwa kupitia tu Master Parade, wakiangalia wanasema yes, this is the place to go. Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hiyo, na bado tunaendelea kuifanya kwa kuiboresha ili kusudi iweze kuwa nzuri zaidi. Naam.
Mandhari ya mabweni, mazingira kwa ujumla, malezi ya watoto pia yanazingatiwa hapa kwa ustadi na kwa nidhamu na kwa ubora zaidi.
Naitwa Mwalimu Phineas Rungu, ni mwalimu wa nidhamu katika shule yetu ya Kitungwa Adventist Secondary School, lakini pia ni mwalimu wa somo la historia. Katika idara yangu ya nidhamu hapa shuleni Kitungwa ni idara ambayo imepewa nguvu kubwa sana na umuhimu mkubwa. Idara yangu inamsaidia mkuu wa shule katika mambo yote ya kinidhamu. Na jambo kubwa tunalolifanya katika shule yetu ya Kitungwa, tunasisitiza nidhamu kwanza. Tunaamini mwanafunzi akiwa na nidhamu atafanikiwa katika kila jambo. Kwa hivyo mwanafunzi tu anapokuwa ameripoti siku ya kwanza shuleni, huwa tunakuwa na wiki ya nidhamu, tunasema kwa Kiingereza tunasema orientation. Kwa hiyo tunakuwa tunawapatia maelekezo yote ya kinidhamu, na kila mwanafunzi anapata kijitabu hiki. Hiki ni kijitabu ambacho unadhani mtazamaji unaona kimeandikwa Student Handbook. Hiki kitabu kina maelekezo yote ya yanayopaswa kufuata hapa shuleni, taratibu zote za shule, sheria za shule, kanuni za shule, wakati wa ibada mwanafunzi afanyeje. Kina mambo yote ambayo yamekuwa ndani, na kila jambo linafafanuliwa moja baada ya jingine, kifungu baada ya kifungu, na mwanafunzi anapewa kitabu hiki, anakuwa nacho maisha yake yote anapokuwa hapa shuleni Kitungwa. Lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa sana katika idara yetu ya nidhamu. Watoto wetu wana nidhamu ya hali ya juu sana. Wanapokuwa kanisani nidhamu yao ni kubwa, wanapokuwa darasani nidhamu ni kubwa, nje ya darasa na hata nje ya shule. Wazazi wamekuwa ni mashuhuda, na hata wanapotoka shule, katika shule yetu kwenda katika hatua zingine za elimu kama form 5 na form 6, watoto wetu wamekuwa ni baraka mkubwa sana na wanashuhudiwa kwa kuwa na tabia njema na nidhamu njema sana.
Sasa tumekuwa tukishuhudia kwamba ni kweli wanafunzi wanapewa vitabu, wanasoma lakini wanaelekezwa. Labda pengine sasa nyinyi kama Kitungwa mmejikita katika masuala yapi zaidi ambayo mnayasimamia na mnaona kabisa ya kwamba hapa endapo mwanafunzi Kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo tumeziweka katika ofisi ya nidhamu, atakapokuwa amekwenda kinyume, basi atakuwa amekiuka masharti au atakuwa amekiuka ile nafasi ya kumpa kibali cha kuendelea kuwa mwanafunzi.
Wahenga wanasema penye miti mingi hapakosi migongano, na kwa sababu sisi ni jumuiya ya watu wengi, wanafunzi tunao 660, tuna walimu hapo na wafanyakazi almost 50. Kwa hivyo lazima migongano ya hapa na pale itatokea. Kuna wakati mwanafunzi anaanguka, kuna wakati mwanafunzi anakosea, kuna wakati anavunja kanuni kabisa za shule yetu. Tunachokifanya mwanafunzi anapokuwa amemisbehave, kwanza tunampatia huduma ya ushauri. Tunaye mshauri nasihi kabisa wa shule ambaye ameajiriwa maalum kabisa mahususi kuweza kupatia watoto wetu ushauri, lakini pia tutampeleka kwenye ofisi ya mchungaji wa shule. Mchungaji wa shule atakaa naye, atamshauri. Kama itashindikana kabisa, tunampeleka kwenye kamati ya nidhamu ambayo mwenyekiti wake ni makamu mkuu wa shule na katibu nakuwa ni mimi, mwalimu wa nidhamu. Kwa hiyo tutampeleka katika kamati ya nidhamu, tutaendelea kumsaidia kwa kumpatia mashauri, maonyo, lakini na kumwelekeza, kumlea kama mtoto. Inaposhindikana kabisa kwamba tabia imekuwa ni sugu na haibadiliki, kwa faida sasa ya wanafunzi wengine walioko hapa shuleni, tutashauri abadilishiwe mazingira.
Pengine ni unadhifu wa aina gani huu ambao ofisi ya taaluma inausimamia?
Kwa kweli katika hilo tunamshukuru Mungu. Unadhifu wa mavazi, unadhifu katika mwonekano kwa ujumla, lakini na katika kuzungumza. Tunawasihi sana watoto wetu na kuwasisitiza kuepuka lugha chafu, lugha zisizokuwa nzuri, lugha za matusi. Yaani tunawasisitiza kwamba kila jambo analolitamka basi likaweze kuwa mbaraka kwa mwenzake. Lakini pia hata mavazi, sisi nadhani watazamaji wataona, ukiona watoto wetu wanavyovaa, sketi zao zinafika chini kabisa, wavulana wanavaa vizuri, viatu vinakuwa ni safi, na ukimtazama mwanafunzi unaona kabisa huyu ni mtoto ambaye ameelewa katika maadili mazuri na hasa maadili ya Kitanzania. Kwa hivyo tunawaandaa watoto wetu kuwa watoto bora na kuwa wazazi bora siku zijazo, ili na wao watakapokuwa katika familia sasa au katika kada mbalimbali za uongozi waweze kuliongoza taifa letu katika njia sahihi na familia zao katika misingi mizuri ya nidhamu.
Tunafahamu kwamba na tumekuwa tukisikia na wengine waliosoma shule za boarding wamekuwa wakieleza kwamba inafikia sasa hatua wazazi walezi wanaogopa kupeleka watoto boarding, kwamba nikimpeleka nimempatia mashati mawili atarudi na shati moja, ama harudi kabisa na shati, au ndani ya miezi miwili mitatu nitapigiwa tu simu kwamba kijana wangu, binti yangu hana hata nguo ya kuweza kumstiri kwenda kanisani. Vipi katika shule hii ya Kitungwa hali kama hizo zipo ama mmedhibiti vipi sasa kuhakikisha kwamba matukio kama hayo hayaharibu hii sifa nzuri?
Tunapopokea watoto kidato cha kwanza wanatoka katika shule tofauti tofauti na familia tofauti. Wakija wanakuja na tabia ambazo ni mchanganyiko tofauti. Na sisi kama shule sasa tunawatengeneza wawe na tabia moja, tabia njema, tabia ya shule. Si jambo jepesi sana. Kwa hivyo katika ile robo muhula wa kwanza, mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, hasa kwa kidato cha kwanza, changamoto zinakuwa ni nyingi, udokozi, kuibiana kidogo, hizo zinakuwepo. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, wale watoto tayari wanakuwa wameshaweza kuadapt mazingira yetu, wameshafundishwa, wameshaelekezwa, na baada ya hapo huwezi kusikia tena changamoto kama hizo. Na hata hivyo changamoto kama hizi hazipo. Nadhani tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa, mtoto anaokota pesa anaileta kwa mchungaji, kwa mwalimu wa nidhamu, kwa second master, au anapeleka kwa mwalimu yote ambaye yuko karibu. Mtoto anaokota nguo, anaokota kitu cha thamani, anarudisha. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuwasaidia watoto kwa namna hiyo. Changamoto zinakuwepo awali watoto wanapokuwa wameingia kama kidato cha kwanza, lakini baadaye kwa kuwa tunakaa nao na kuwafundisha na kuwaelekeza, basi wanaacha zile njia zao mbaya na hizo changamoto zinaondoka. Tuna walimu wa madarasa, kila darasa lina mwalimu, na mwalimu wa darasa jambo la kwanza yeye ni kuendelea kuhimiza kufuata yale yote ambayo yameandikwa katika hiki kitabu. Mwalimu wa darasa ndiye kiongozi mkuu wa wale watoto, ndio mzazi, anakuwa kama baba, anakuwa kama mama. Lakini pia tunaye patroni wa shule ambaye ni mtaalamu kabisa wa malezi. Tunaye matroni wa shule ambaye naye ni amebobea na ni mtaalamu wa malezi. Kwa hivyo hao wanatusaidia. Lakini pia tuna mwalimu wa malezi wa upande wa wasichana Na mwalimu wa malezi wa upande wa wavulana. Wote kwa pamoja inakuwa ni kamati ya nidhamu na malezi. Kwa hivyo inatusaidia sana kuendelea kuwatengeneza watoto wetu kuwa na tabia njema na kuwa wenye nidhamu nzuri.
Mabwenini nidhamu inasimamiwa vipi? Unajua kuna patroni, kuna matroni, pengine kuna usimamizi zaidi ambao mnahakikisha kwamba nidhamu ya bwenini yani ndio inakuwa ya muhimu zaidi, maana unajua tukiharibu bwenini tu tayari tumeharibu sifa nzima ya shule.
Ya, mabwenini utaratibu tumeweka vizuri. Kwanza mabweni yetu watazamaji wataona, mabweni yetu ni mabweni ambayo yako katika namna nzuri ambayo mwanafunzi hawezi kujificha ili afanye uhalifu. Lakini tuna uongozi kule bwenini, tuna watu wanaitwa ma DC, Dormitory Commissioners. Hawa ni viongozi ambao wanafahamika kwa wanafunzi, lakini pia na sisi walimu wa ofisi ya Second Master pamoja na mkuu wa shule na ofisi ya nidhamu, tuna viongozi wetu ambao hawajulikani kwa wanafunzi. Hawa wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo wanapokuwa wamehisi jambo lolote ambalo sio zuri, sisi tunalifahamu. Kwa hiyo asubuhi tukifika, tunapokea taarifa ya kila kilichotokea usiku wa jana. Siku ikiisha tunapokea taarifa ya kila kilichotokea madarasani. Kwa hivyo bwenini tunao viongozi DC commissioners ambao wanasimamia, lakini tunaye head boy na head girl ambao kazi yao ni moja tu, kusimamia wanafunzi wenzao wanapokuwa bwenini. Lakini pia tunaye rais wa serikali ya wanafunzi, tunaye katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi. Hao wote wanatusaidia kusimamia kule bwenini taratibu kwamba zinaenda vizuri, nidhamu iko vizuri, na zaidi patron anakuwepo muda wote bwenini. Shughuli yake kubwa iko bwenini, patron na matron wao wako bwenini kwa ajili ya kusaidia, pamoja na wale walimu walezi upande wa wavulana na wasichana. Kila muda wanakuwa na wanafunzi, na kila Jumanne hapa shuleni tunakuwa na vikao maalum. Wavulana wanakuwa peke yao na walimu wa kiume, wasichana wanakuwa na walimu wa kike kwa ajili ya kuwapatia mashauri mbalimbali juu ya maisha na nidhamu kwa ujumla.
Yapo mengi ambayo natamani niendelee kukuelezea kuhusiana na shule hii ya Kitungwa Adventist. Kwa leo tutie nanga hapa. Usikose tena sehemu nyingine ya makala hii maalum kutoka shule hii ya Waadventista wa Sabato ya Sekondari ya Kitungwa iliyopo Morogoro. Mimi ni mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii kwa kushirikiana na Tuma King. Naitwa Nyamiti Kayora. Uwe na wakati mwema.